Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ni 42101 the Prince of Emirate Empire MC Kijana. Nipo hapa mitamboni kama kawaida, umeniona na mtoto mmoja mzuri sana, mashallah, Mungu kaumba kaumbia tena. Mtoto kama unavyomuona peace kali sana, mtoto amewaka sana. Tuna maswali mawili matatu ambayo tutakwenda kuongelea na kuomba subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV, follow page yetu Instagram Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. So mambo sio mengi, tupige kwanza mastori mawili matatu. Ni aje?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Umependeza sana.
Asante, thank you so much.
Ah, peace sana eh.
Kawaida.
Wow, kama unavyoona mtoto mzuri, afu sauti nzuri. Vijana nyie changamkieni fursa. Okay, hatupo hapo. Kwanza kwa wasio kujua wangetaka kujua jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aline. Naitwa Aline Angel.
Aline Angel.
Yes.
Hii jina nzuri sana. Hongera sana kwanza kwa jina ulivyokuwa mzuri na jina nzuri pia.
Thank you.
Yes. From where kule New, wapi kule kwenu?
New Mexico.
New Mexico, New Mexico. Vipi hali ya New Mexico sasa hivi kwa kipindi cha joto kali?
To be honest, New Mexico iko vizuri cause kuna joto kweli lakini sio kama Arizona.
Sio kama Arizona.
Yeah, sio kama Arizona. New Mexico iko vizuri actually. Yeah.
Lakini nasikia kumbe kule nako kuna kama jangwa jangwa hivi kama Arizona pia.
Of course ni kama Arizona kwa cause hamna miti mingi kama huku kwenye tuko.
Yes.
But ni state nzuri actually, ni state ambayo kuna uwazi mwingi afu uwazi ni mzuri.
Alright.
Mhm.
Kwanza tupo hapa Kansas City. Nimekuona hapo hapa Kansas City. Kwanza tungetaka kujua kitu ambacho kilichokuleta kwanza hapa.
Okay, in Kansas City nilikuja na wenzangu, tulialikwa huku na group ya badada hapa Kansas, balikuwa na sherehe yabo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuja kama kuwakilisha group letu la New Mexico.
Ulikuja kuwakilisha group la New Mexico.
Yes.
How far it is kutoka kule mpaka hapa?
Hey, kiukweli ni mbali, ni kama saa 12 hivi kwenye gari.
Yeah. Masaa 12.
Mm.
Uliendesha na wewe au vipi?
Ah, mimi siwezi kuendesha.
Kwa nini sasa?
Siwezi kwa sababu sina nguvu hizo za kuendesha. Kuendesha afu safarini ni kitu sio easy actually.
Yeah.
Sio easy.
Kwa ni kwa mbali wewe mwisho wako kuendesha kabisa gari na kuchukua nani labda masaa mangapi?
Kiukweli kwa sasa hivi siwezi nikajua kwa sababu nazoea kuendesha dakika 20, dakika 30 mpaka dakika 40. Yeah.
Alright, tuongelee kwanza kuhusiana na party ambayo mlienda kuiwakilisha kule. Party iliendaje kwanza first of all?
To be honest, kwanza wadada wa KC wako vizuri, wamejipanga vizuri sana afu wamefanya kitu kikubwa cause tukiangalia hata wewe bali kualika, sijui kama walikulipa au hawajakulipa, I don't know, but party ilikuwa vizuri actually.
Yeah.
Tuli vibe, tulijuana, tulionana. Si unajua actually waga tunaonana sana kwenye mitandao, but kila kitu kilikuwa sawa.
Yeah. Na kundi yenu inaitwa jina gani?
Kundi letu actually linaitwa Free Ladies, Free Ladies ndio kisema.
Free Ladies.
Yes.
Ni nani ambaye labda alileta hilo jina? Mbona jina zuri, eh?
Tulileta group letu, yani sisi wote yani. Yeah, sisi wote tulileta hilo.
Au sio, lakini kundi fresh kabisa kule kwenu inafanya vizuri sana.
Sana, wewe unatuona tumekuja KC.
Yeah, naona tumekuja Amgo mchezo kabisa kutoka kule.
Unafikiria tuna mchezo, tuna mchezo. Yeah, tuna mchezo kiukweli.
Alright.
Yeah.
Okay, sherehe ulisema kwamba kila kitu kilikuwa fresh kabisa mle ndani mlienjoy. Yes. Alright, tuanzie sawa hapo kwanza kuhusiana na biashara. Mimi nakufahamu, kwa watu wengine labda wajui, lakini mimi ninavyokufahamu nakufahamu kama msusi fulani hivi, msusi maarufu sana, mtu ambaye anasuka. Hiyo biashara vipi kwanza ulianzaje mpaka ukakuwa sasa hivi watu wanakujua sana? Ukitaka kusukana sasa hivi ni appointment, sijui vitu vingi vingi.
Okay, alafu kwanza tuanze kwanza bila kusahau nina saluni. Nimefungua saluni, niko na saluni. Kwa hiyo sasa hivi nasikia kwa saluni yangu.
Wow, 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 wow.
Anyways, kuhusiana na kusuka nilianzaga kama mitaani, unaweza nikasema hivyo.
Yeah. Yep.
Nilianzaga kama mitaani, nilikuwa na suka suka best friend wangu fulani anaitwa Irene. Ndio nilikuwa namsuka na mama yangu na mdogo wangu, nilikuwa na wasuka suka vya bongo bongo na vya kweli. And Kizuri ilikuwa cause nilipenda kusuka. Unajua siku zote ukipenda kitu, right?
Yep.
Utafanyikiwa kwa kile kitu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nilipenda kusuka, nikaweka focus. Japokuwa nilikuwa nasuka vibaya, kuna tu nilikuwa nasuka vibaya, wengine nawasuka vizuri, lakini niliweka focus, mwisho wa siku nikaanza enda na grow na enda enda na kuwa more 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 mpaka sasa hivi gisi nipo. Yeah.
Yes, na ilikuchukuaje labda kwenda ku apply sasa kazi labda kwenye hiyo sehemu ambayo ulikuwa unafanyia kazi before, kabla hujafungua saluni yako kwa sasa hivi?
Okay.
Ilikuwaje? Kwa sababu wengine wanasema labda mpaka uende shule, sijui vitu vingi. Kwako ilikuwaje na urahisi ulipataje?
Okay, kwanza tuanzie kwanza chini.
Yep.
Before ya kufungua saluni nilianzia kwanza kubatu kwa zingine saluni za wengine batu. Nilifanya kazi kama kwenye saluni tatu.
Wow.
Unaelewa?
Ah.
Saluni ya kwanza nilitafutaga mimi mwenyewe. Nilikuwa sijajua actually, nilikuwa bado nasuka benye tunasukaga si Afrika, you know.
Yep.
So niliendaga kuomba, bakaniambia sema tuangalie gisi unasukaga, so unajua wenzetu wa huku anatoa kwa ajili, anakuuliza tuangalie gisi unasuka.
Training.
Yeah, of course. Mimi nikatafuta mapicha mapicha, nilikuwa namsuka mama yangu na rafiki yangu na mdogo wangu, nikamuonesha, akasema unajua kiasi lakini sio sana, ila utakuja kama siku 2 kwa kusimama ujifunze. To be honest, yangu first day yenye niliendaga yani mtu anasuka, mimi nasimama tu namwangalia, sio kwamba ananiambia hapa fanya hivi bro. Ile siku kwanza niliumwaga kwa sababu nilisimama kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 4 za usiku nasimama, kwa sababu nilikuwa na ile boga kwanza, nikikaa chini sitafukuza kazi, of course you know.
Atakuchukulia.
Kwa hiyo nilikuwa naenda nilikuwa nafanya nikichoka sana naenda kuchoo kule kuchoo kwanza ndo nakaa kidogo kidogo, unaona pale ikakuwa hivyo hapo, bakakuwa bananipashia hela japokuwa sio kiivo sana, lakini kwa ule muda nilikuwa naona ziko sawa, yeah, na cause nilikuwa napenda kujua. Yes, nikafanya kazi pale.
Na kwenye hizo kazi pia kuna yale mambo ya supervisor, sijui team leader, sijui na nini, vitu kama hivyo.
Amna hayo mambo kiukweli.
Hamna hiyo mambo ya usumbufu hayo.
Hamna hayo mambo, ila kama hiyo saluni yangu ya kwanza ni saluni ya mwenzetu Muafrika, lakini sio Mkongomani na sio Mtanzania, ni hao watu wa huko huko hapo.
Yeah.
So yeye yupo, yani ni duka ya manywele, sasa ndo anaweka na kasaluni kake kule nyuma kule, unaelewa. Kwa hiyo hamna hayo mambo, lakini anakuwaga ni ile mambo ya yani anajifanya fanya kama anaenda sana, yani anajifanya fanya kama yupo juu. Actually nilikuwa naelewa kwa sababu ni vitu vyake, so yeah. But saluni ya pili ambayo niliendaka kufanya kazi huko ilikuwa ya Mexican, balikuwa wananyoa, ilikuwa barber shop, balikuwa wananyoa. Ba ule kaka akaniambia seme nitakuingiza humu anze sukana mule ndio mwe mlikuwa vya manager na vya sijui vya banani, but abakukuwaga na hivi vitu vya kuja kuambiana bla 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 nini, hamna hayo mambo, kwa sababu kwanza unajua kwa kazi yetu ya kusuka, right, inakuwaga hivi, yani unasuka hela unapewa wewe, yani hela mwana mwenye unasuka na kulipa wewe.
Yep.
Sasa every week kila Monday unamlipa mwenye saloni yake, ndio gisi inakuwaga,
Oh, ndio mlikuwa unafanya?
ndio gisi inakuwaga
Yaani una hela unapokea wewe, lakini wewe unamlipa sasa vile mlivyokubaliana.
mwenye ya ule business owner wa ile salon.
Sasa nyakati ngumu zinakuwaga vipi? Kwa mfano labda wateja siku hizo siku hii hawafiki labda, afu na unatakiwa kumlipa yule jamaa, inakuwaje?
Bro, nisikudanganye, kwanza kwa saloni yangu ya kwanza walikuwa wananikata tu, ule mama alikuwa mwizi kidogo. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa bado chini chini, nilikuwa sijui kitu, lakini kwa hiyo saloni ya Mexican nilikuwa nalipa 150 every week, yani kila Monday, yani hiyo huo umesuka huo hujasuka utalipa tu 150 every week, unaelewa. Kwa hiyo changamoto ulikuwa unakuja pale unakuta una mteja, unaelewa, lakini unakuta wiki nzima umemsuka mtu mmoja tu. Sasa ikifika tena Monday umlipe ule mwenye saluni yake hela, kiukweli zilikuwa stress sana.
Stress sana.
Of course, yani wewe acha tu.
Alright, na ilikuwaje sasa kwa mfano mlikuwa unashinda na watu mle ndani kama kijiweni au ni wewe mwenyewe unashinda tu unasubiri mteja?
Na kwanza mimi sinaga hayo mambo.
Hebu pandisha kwanza mic kwa juu hapa watu wanasikia vizuri.
Okay, sawa.
Eh.
Kwanza mimi sinaga hayo mambo ya kusema seme niende saluni na sina mteja. Sinaga hayo mambo, ni bora tu nikae zangu nyumbani basi. Kwa hiyo nilikuwa naenda saluni kama kuna mteja. Kama kuna mteja naenda saluni, lakini kama hamna mteja sitoenda.
Sasa ilikuwaje kama kulikuwa labda kuna umbali na nyumbani au vipi?
Na Na sio umbali wala nini. Sasa mimi naendaje kwenye, unajua huku kwetu sio kama, unajua ususi sio kama barber shop. Unaona ile zile za kunyoa mnakaa mle wateja wanakuja. Sasa ususi ni mpaka mtu amake appointment, yani mpaka mtu aje tu leo nataka unisuke bla bla bla, jua huyo mtu maybe kuna kitu kimemkuta. Unaelewa?
Emergency labda.
Yes, emergency. Yeah.
Oh. Lakini wateja walikuwa walianza kuzoea vipi na ikakuwaje sasa mkaanza kupata more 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 more, more watu?
Kiukweli naweza nikasema kwanza nimshukuru kwanza Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi niko naongea hapa natamba ni kwa sababu ya Mungu kiukweli ya.
Yes. Unatamba naye.
Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sielewagi kwa sababu sipitishagi wiki sijasuka. Yes, sielewagi wateja wanakujaga wapi, lakini nafikiria ni kwa sababu ya Mungu.
Yes. Na ulianzaje sasa kujitangaza labda kwa watu ili wakujue sasa, kwa wale wengine wanajua kabisa hapa kuna ususi unaendelea, labda wale Mexican watakuja watajua hapa kuna ususi unaendelea, labda kwa ndugu zetu sasa walikuwa wanajitangaza vipi?
Yeah. Kwa ndugu zetu wa Wakongomani au wenzetu.
Na wao ndugu zetu tu Africans na wengine wote.
Kiukweli si unajua sikukuwa najitangaza tu niende nimwambie mtu aseme hey guys nasuka bla bla bla, hapana. Ila kujitangaza ni ile mtu unapiga unamsuka mtu vizuri, mtu akienda huko mitaani wanamwambia umesuka vizuri, nani kakusuka? Yani ile ndio ambayo inakuwa inatupasha wateja kiukweli, na zile picha ambazo tunashikaga tunaposti mtandaoni, zile ndio zinatuletea wateja.
Je, unaweza kaniambia wakati gani mgumu ambao ushawahi kupitia kwenye hiyo kazi ukasema da, naweza nikaachana na hii kazi?
Kiukweli yani nyakati ngumu nishazipitia nyingi tu na nishazipitia sana, but sijawahi kufikia sehemu ya kusema sehemu naacha hii kazi, kwa sababu kwanza nikwambie kwanza, kama ni kuingia mkampani, nimeanza huu mwaka, nimeanza miezi kama ni sijui miezi 4 mpaka sasa hivi, lakini kazi yangu kubwa ni kusuka.
Yep.
Kwa hiyo napitiaga nyakati ngumu kiukweli, but sijawahi kufikiria kuacha.
Lakini nyakati ngumu ambazo unazipitiaga sana kwenye watu labda wajua wanafikiri labda ni easy job.
Sio easy kusuka, sio easy bro. Kwa sababu ya nini? Kuna baadhi ya wateja waga sio waelewa. Unaweza kukuta mteja anakutukana.
Oh yeah?
Of course, eh.
Na wewe unamjibu au unatakiwa kaa kimya?
Simjibu. Yaani hapo kwanza nikimjibu namjibu kiheshima na utulivu, unaelewa, najituliza. Yaani yeye ananitukana, anasema unajua nini bla bla bla, unaelewa, lakini mimi na calm down nashuka kwa sababu sasa nikajibu ule si ndio tajiri yangu nijipandisha.
Boss, au sio?
Yeah, sasa nikajipandisha.
Kwa kuna fikia mtu anakutukana kabisa lakini unachukua moyo wa hekima, si ndio?
Sana, yani hiyo inakuwaga sana, but hiyo naionaga sana kwa watu wengine ambao wanasukaga, lakini kwangu zinanitokeaga kama hizo, lakini sio kunitukana, zinanitokeaga kama unajua mimi nafanya kazi mbili au nina mambo mengi actually. Sasa kuna muda unaweza ukakuta nalala najisahau, naamka saa 3 na nilikuwa na appointment na saa 2, nafika nyuma unakuta mteja anasirika, unaelewa, anaanza ananiambia sijui hivi na hivi bla bla bla, vitu kama hivyo ya.
Oh yeah? Kwa hiyo inakutokea sometimes una miss wewe ambao umeweka appointment una miss kabisa, ndio unaenda nyuma.
Sana mbona hiyo ni nyingi. Yaani lakini kuna wengine ambao wanaelewaga, lakini kuna wengine hawaelewagi kiukweli.
Yaani kwa hiyo inatakiwa ukiweka appointment saa 2, saa 1, saa 1 na dakika ushakuwa umefika pale.
Na nusu nikuwe tayari nishakuwa. Yeah, yani hiyo ndio inagisi na kuaga.
Yes, kwa wale ambao labda wanatamani kuwa kama wewe kwa vile unavyosuka, wafanye wazingatie kitu gani na kitu gani?
Kwanza okay. Kwanza wazingatie sana, wapende kazi, wapende kusuka, cause badada yetu sana sana basie, nikisema sie waelewe tu.
Au sio?
Of course. Unaona, kwanza badada yetu bazingatie sana kupenda kazi ambayo wanaenda kufanya, cause sasa hivi wanafuata sana mkumbo. Unajua mkumbo ni kama Alina anasuka chana mimi nisuke. Sasa ukisuka kwa sababu Alina anasuka, hautajua na hautafika sehemu, utafikia hapo hapo.
Yeah.
Unaelewa? Ukuuzisha sijui kama haya madira kwa sababu Alina anauzisha madira, hautafikia sehemu kwa sababu ya nini? Unaiga, haupendi kile kitu, lakini ukifanya, of course, ukifanya na unapenda imeisha hiyo.
Yep. Unajilazimisha.
Upende kwanza kile kitu na ujitume tu sana basi.
Au sio?
Ukipe muda.
Kujituma kama unavyosikia anaambia kwamba mjitume sana, sijui na nini na nini hivyo. Kwa hiyo msikilize ushauri kutoka kwake. Okay. Tuachane kwanza na hii mada ya kusuka, tutarudi baadaye pia. Nilikuona kipindi fulani kwa sababu mimi na tunafoliana nafikiri kwenye Instagram na pia tuna namba kwa WhatsApp. Nilikuona kipindi unaenda nani huko Tanzania, nafikiri kwa Tanzania kwa sababu nilikuona una share my location upo Tanzania nini. Tuambie kwanza exactly kabisa kitu ambacho kilichokupeleka kule ilikuwa ni nini?
Okay, in Tanzania kitu ambacho yani kitu kikubwa Kitu kikubwa ni kwa sababu ya biashara yangu ibiko kule.
Kwa umejitanua sasa hivi.
Ah, wewe acha tu. Na kitu chengine ni kwa sababu nilipenda niende nitembee Tanzania na Kongo nione gisi kuna kwaga kozi.
Kwa ulifika mpaka DRC.
Eh, nikoze kufika DRC.
Ilikuwaje? Hebu tuambie kwa experience ya mara ya kwanza kabisa unafika DRC.
Okay, kiukweli kwanza mimi ni kule niliendaga, but nilikuwa sipendi sana kwenda kwa sababu unajua sisi huko Afrika watoto, huku Marekani watoto tunakuwaga, ukienda Kongo utarogwa, unaelewa, lakini ni watu tu wasiwasi. Kongo hautorogwa na mtu yoyote. Mimi nimekaa kule, nimekaa tena kwa dadangu, sikuchukuaga hoteli wala nini, kwa dadangu na wiki nzima nilikuwa nalala mwake. So nilikuwa naishi kama maisha gisi tulikuwa tunaishi mule Mnyarugusu tu. Of course, yani maisha iko simple sana, afu bako vizuri sana, napenda Kongo.
Alright, kweli. Kwa wale ambao wanatamani kwenda Kongo wanaogopa ogopa kurogwa, hakuna hicho kitu.
Ah, hamna hayo mambo bwana. Kuroga kukuroga sana, kuroga mpaka hapa. Akitaka kuroga na kuroga hapa unakufa.
Na kutumia tunguli huku.
Ah, huku.
I say noma sana. So ungetaka kujua biashara ambayo unaifanya kule TZ ni biashara gani? Mike.
Okay, sorry. Kule TZ kule nina saluni mbili kwanza.
Yes. Wow, hongera sana.
Nina saluni mbili ya kusukana na ya kushevu. And kule pia niko na duka la electronic, vifaa vya ndo nini?
Vya umeme.
Vya umeme, yeah. And niko na Lini Fashion kule.
Oh wow, hongera sana.
Yes, sir.
Kwa hiyo ina maana kazi hii ya kusuka hii ndio imekutanua mpaka huko, kwa sababu umesema kwamba ndio bado umeingia kwenye company sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kazi ya kusuka ndio imekuletea maokoto mengi mpaka umejitanua huko.
Kiukweli nisidanganye, ndio maana nakwambia hivi ni Mungu, sio mimi, ni Mungu.
Yeah.
Unaelewa? Na watu ambao wanapendaga kushindana na mie, yaani wajue tu ni Mungu, sio mimi, ni Mungu.
Kwa kifupi wewe ni umejipata sasa hivi na unamiliki watu wako na wewe wanakuita boss. Bosi mtoto.
Okay, to be honest, hivyo vyote nimevifanya before sijaenda hata Amazon. Unaelewa?
Yeah.
Vyote nimevifanya kwa kazi tu ya kusuka.
Wow.
Huko Amazon nilienda kwa mimi nilivyofungua saluni hapa ndo nikaenda huko.
Kwa unaona umeajiri watu.
Of course nimeajiri watu.
I say wewe kusuka sasa hivi hakuna.
Nasuka sana. Yaani siwezi ni hey, wewe. Mimi nikose kusuka. Tafadhali niache kwenda kwa makampani.
Au sio?
Of course.
So ilikujaje urahisi labda wewe kufungua sasa saluni yako wewe mwenyewe binafsi? Na ipo sehemu gani pia?
Okay, saluni yangu ipo New Mexico, ipo kwenye barabara ya Minor. Ni sehemu ambayo kuko activity ya watu iko vizuri sana.
Watu wanachangamka sana, kuna pirika pirika.
Of course.
Yeah, na urahisi ilikuwaje sasa wewe kwa kufunga mpaka ukaamua wewe ufungue hiyo kitu?
Kiukweli sio rahisi.
Yep.
Yeah, usione naongea hapo ukafikiria ni rahisi. Sio kufunga saluni, sio rahisi. Ambao wanafunguaga maduka ma African market wanaelewa.
Yep.
Sio rahisi kufungua saluni kiukweli. Nilipitia changamoto sana kwa sababu nilikuwa silali, nilikuwa nafanya hata siku mbili silali. Nilikuwa nafanya naenda kwa Amazon na lala huko na kuja asubuhi tena asubuhi tena naenda kwa appointment. Si unajua vitambulisho Marekani. Ya kiukweli sio rahisi.
Yeah, kweli.
Nilipitia acha tu.
Watu wasione labda rahisi rahisi sasa hivi.
Ah, sio rahisi.
Lakini uko vizuri sana. Hongera sana kwanza kwa ujasiriamali ambao unaofanya na kwa kujituma vile. Kwa wale ambao labda wanatamani kuwa kama wewe inabidi wakuige mfano, yani ndio watu wa kuwaiga watu kama hao. Kwa wamejitanua huko Tanzania sasa hivi, ameenda kimataifa zaidi Tanzania, mara huku vitu vingi sana. Kwa hiyo ni tajiri sasa hivi amejipata hao.
Hapana, sio tajiri.
Lakini msije mkamfanyia kitu mbaya mkamkaba.
Waache kweli.
Msije mkamkaba eti kwa sababu ameongea kitu kwa sababu kuwapatia motisho kwa wale ambao wanatamani kufanya hiyo kazi. So unatakiwa mpambanie fursa ili mfikie malengo.
Yeah.
Au sio? Ko kule Tanzania kule umemwekeza nani labda ambaye kuangalizia vitu vyako kwa sababu wewe unaishi huku?
Okay. Tanzania bwana, nina sijui niseme kijana wangu, sijui niseme rafiki yangu, sijui niseme ndugu yangu, I don't know cause ni mwanaume.
Ni mwanaume au mwanamke? Yes.
Ule naweza nikasema ule ndo manager, yani ule ndo ana manage vitu vyote kule. Ni ananikwaka fulani hivi anaitwa Ulaki.
Yep.
Ule ndo ambaye ananisaidia kufanya.
Ni mbongo au ni wa kwenu?
Yako vizuri. Ah, ni wa kwetu. Ila kuna mwingine lakini huyu mwingine ni mbongo.
Oh yeah, wale wanashirikiana labda.
Yeah.
Au kila mtu anafanya kivyake vyake?
Manager, yani nina manager, yani huyo manager, huyo yeye ndo mkubwa, yeye huyo ndo wa kwetu afu yeye ndo mkubwa ya.
Ndo wa kwetu. Okay. Kwa maokoto sana kujaje kutoka kule kuja huku?
Nina benki za kule.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa umejipata mpaka benki za kule.
Hamna bwana.
Ah, jamaa.
No. Like sikujipata sasa ule unafikiria bila mimi kuwa na benki za kule, unafikiria mimi hela nazipata vipi kwa mfano?
Kwa kule kwa benki wanakuhamishia huko au?
Okay, ni hivi, niko na benki za kule. Kwa hiyo kama niko na benki za kule, hela zinaingiaga kwenye benki afu zinakuwaga zinabadilika zinakuwa mdogo.
Dollars.
Yeah.
Alafu ndo eh?
Yeah.
Wow. Lakini umejipata kwa kifupi tuseme hivyo. Mimi kwangu naona naanza kuita tajiri sasa hivi.
Hapana, sija.
Kwa sababu labda naweza nikaokota kwako na mimi nikaajiriwa kwako, au sio? Ndio.
Of course kukuajiri naweza nikakuajiri kwa sababu mimi sina saluni, mimi nakuajiri kwenye saluni yangu, lakini mimi sio tajiri.
Ah, sasa ukianza kunilipa mimi nitakuwa mnanifanya kazi wako, unakuwa tajiri yangu.
Ah, sasa si unafanya kazi na kulipa au?
Lakini si utakuwa wewe tajiri, si unakujua tajiri.
Kazi? Hamna bwana, sio hivyo.
Right. Okay. Tuongelee kuhusiana na masuala mengine kwanza. Ya, unajua wewe ni piskali, umependeza sana, mrembo. Huwezi kosa, unafanya vitu vingi sana sasa hivi na mtu akikuoa kweli atapata wife material. Lakini tuongelee kwa kuhusiana na masuala ya mahusiano. Wewe vipi, upo kwenye mahusiano?
Kwa kwenye mahusiano, of course nipo kwenye mahusiano.
Na kaka yetu, kijana wetu vipi anakupataje? Kwa sababu wewe utakuwa unaonekana mtu ambao una ubize ubize mwingi sana. Vipi mnawezaje kuishi kwenye mahusiano wakati wewe busy busy sana, mara kusuka mara nini, muda wa kuongea unaupataje? Amazon sasa hivi sijui nini na nini, na mwanaume anahitaji maongezi na pia mapenzi yanahitaji maongezi.
Ah, kiukweli kwanza unajua mapenzi ya kuongea sana kila siku kila saa kila saa au ndugu yangu sema sasa mapenzi sasa watu wanabidi wamtafute hela. Ah, kuhusiana na mtu wangu kunipata kiukweli nisidanganye, tunaongeaga ila sio kievu.
Sio hiyo.
Sio kievu.
Na yeye anaridhika labda kijana wetu?
Sasa si inabidi arizike. Inabidi arizike, mimi nafanya kazi, anafanya kazi. Inabidi tu aelewe huyu mtu bwana. Yaani kwanza unajua mimi nikiingia na mtu kwenye mahusiano namwambia kabisa, unajua mimi bwana ndugu yangu mimi nakuwaga niko busy sana.
Ah.
Kama niko busy sana inabidi tuwe tunapana muda. Kwa hiyo ukiona sijaongea na wewe, jua tu niko busy na kazi na sio kwamba niko busy na vitu vingine.
Lakini huwezi kutumia labda hicho kisingizio, labda unachepuka huko na mwanaume mwingine afu ukamwambia nipo busy na kazini.
Ah, na bwana mimi sina huo muda.
Hauna huo muda.
Sina huo muda.
Au sio? Vipi kijana wetu, nini ambacho kwanza nini ambacho huwaga unazingatia sana kwa kuingia kwenye mahusiano na mwanaume? Na kijana wetu uliona ulizingatia nini kwake zaidi sana? Kwa sababu nafikiri magari ni mengi, watu wanajigongesha kwako, tunakutaka tunakutaka. Lakini kwake ilikuwaje?
Okay.
Ni ana bahati gani na ana special gani?
Kiukweli ambacho nazingatia kwa mwanaume ni mwanaume ajielewe, yani ajijue.
Yes. Lakini mtu anaweza kupretend.
Ata pretend mpaka lini? Wewe hujui hata mwanamke akiolewa anakuwaga na pretend kila siku asubuhi kuamka kupika, kuosha masahani bla, lakini baada ya 2 months mtu anabadilika anarudia kwa yake yale ya kawaida. So yani napenda sana mtu ajielewe, yani ajijue, yani yeye ni nani, anapaswa kufanya nini.
Kujielewa vipi?
Unajua ajijue actually, nikisema hivyo amuelewe tu hivyo hivyo, msijui afu
Sasa mimi kuna mtu anaweza kukuigizia kwamba anajijua kweli. Na kuna watu waigizaji wazuri sana kwenye mambo na mpaka unamuelewa.
sawa. Sawa, hamna shida, tabia tutakaribishana tu, lakini kwanza afu awe anafanya kazi.
Unafanya kazi.
Yeah.
Na unapenda mwanaume wa aina gani? Labda mrefu, mfupi, mweusi, mtu aina gani kwako kwenye type yako?
Hey, kumekucha.
Tuingie kwanza kwenye type yako.
To be honest, my type, kuhusiana na type nisidanganye. Siko sana kwenye type. Ila napenda mwanaume mzuri.
Mwanaume mzuri kisura au vipi?
Awe tu mzuri tu.
Kimuonekano au mzuri kivipi vipi? Kwa sababu mtu mfupi lakini mzuri. Mtu mrefu lakini ni mzuri pia.
Na awe tu mzuri.
Kuna uzuri gani sasa hapo ambao tunataka?
Uzuri tu. Awe mzuri.
Sasa tunataka tujue uzuri wa sura au vitu vingine gani?
Awe mzuri tu. Yaani we chukua hiyo hiyo tu, awe mzuri.
Handsome? Sasa kuna uzuri wa sehemu nyingi nyingi, kuna uzuri wa tusongee ukubwani basi hivyo. Lakini tunataka tujue uzuri gani?
Awe tu mzuri. Napenda tu mwanaume mzuri. Unajua mwanaume akikuwa uzuri una mambo mengi, anaweza akakuwa mzuri kwa kurefuka, kwa nini?
Mtoto anataka tujue sasa hapo.
Si ndio maana nimesema tu awe mzuri. Yaani wewe jumulisha, awe tu mzuri.
Kwa vyote.
Awe tu mzuri. So kwa sasa nobody perfect. Awe tu mzuri tu. Usijali.
Alright. Kabla ya yeye mwenyewe pia nafikiri utakuwa kuna mtu ambaye ulikuwa naye before. Labda tuongelee kuhusiana na ex nini na nini.
Vipi kwanza wewe una maex wangapi? Tuanzie kwanza hapo.
Kuhusiana na maex, kiukweli mimi sijui kwa sababu
Hujui?
Mimi sina ex kwanza. Sina ex.
Ila una watu ambao labda walikuja tu kukuharibia ujana wako.
Ameniharibia nini? Kwani mimi siishi? Sina ex mimi.
Hauna ex?
Hamna, mimi sina ex.
Ushawahi kupitia wakati gani labda kwa mwanaume ambaye ulimpitia huko nyuma? Vitu gani ambavyo labda vilikufanya mpaka ukasema ukachukia kwanza mahusiano kwa muda huo?
Mimi sijui kuchukia mahusiano kwanza. Napenda mahusiano, but sina ex. Huyu mwanaume wangu mimi niko naye ndio boyfriend wangu wa kwanza na ndio wa mwisho.
Jamani, nyie ndo mtakuja kujaji huko mbeleni kwamba ni kweli au sio kweli. Kwa sababu ananiambia kwamba yeye ana ex, hajawahi kuwa na ex na hajawahi. Lakini hebu tuambie kwanza. Tuambie kwanza kuhusiana na ma exes. Hautaki kutuambie, wewe unatuambia una ex, mwanamke mzuri kama wewe unakosaje kuwa na ex?
Sasa si ndo nimekwambia mpenzi wangu mimi niko nayo ndo ex wangu ndo kila kitu. Sasa mambo ya ma ex, wewe kwani una ex?
Sasa mimi si mwanaume, lazima niwe na ex.
Wewe una ex wangapi?
Na ex wangapi?
Una ex wangapi?
Siwezi kutaja sasa hapo kwenye mambo.
Sasa kama huwezi kutaja, kwa nini mimi nitaje?
Sasa wewe mimi ndo nakuuliza lakini.
Hamna bwana, kama ungeweza kutaja mimi ningekutajia.
Mimi siwakumbuki ma ex zangu ni wangapi, lakini ni wengi, ni wengi.
Ndio maana nimekuambia ni wengi. Uko vizuri.
Ni wengi. Sasa mimi mwanaume lakini au?
Mwanaume ndio kusema wewe malaya au?
Sio malaya, si tunaachana. Usha ex tunaachana.
Sasa ndio kusema like mwanaume ndio unasema uwe na ma ex, uwe na ma ex, uwe mnaachana.
Sasa kwenye vikao vyetu walitushauri kwamba tunatakiwa tuwe na ma ex.
Sawa tajiri.
Ni vikao lakini sio mimi.
Sawa, hamna shida.
Sasa hebu turudi kwanza kwenye mada yetu binafsi. Ni kitu gani ambacho labda kisha kutokea kwenye mahusiano, kwenye pilika pilika za mahusiano afu kikakuumiza sana? Lazima hiyo kitu kutokee pia kama binadamu.
Kiukweli nisikudanganye, nisha kuwa kwenye mahusiano bae kitu kuniumiza sana hakuna, ila nisha kutokewa na mpenzi wangu mwenye niko naye sasa hivi ashanipigaga tukio.
Oh yeah?
Of course.
Tukio gani?
Kuna tukio fulani, yani kuna siku sijui nilikuwa napondwa na nini. Yani mimi mwenyewe sielewi siku ile ilikuwa vipi. Yani nilikuwa namsikilia tu mpenzi wangu. Unajua mpenzi wangu ni mzuri sana kiukweli, nisidanganyi. Mpenzi wangu ako vizuri.
Yeah.
Sasa nilimuonaga ka video na mwa dada, nikakuwa nasikia wivu. Sasa nilipokuwa nasikia wivu bwana, nikaenda kumwandikia manani ma SMS Biblia, nikamwandikia tuachane nini na nini, ubakie na huyo bla bla. Nilimwandikia vitu vingi actually. Sasa yeye kile kitu akafanya, yani akunijibia wala nini, akakausha. Sasa yeye alivyokausha sasa. So unajua afadhali umwandikie mtu kitu akujibie.
Hapo kujibu yeye.
Of course, alivyokausha mimi nikakuwa najisikia sasa vibaya.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa mkaweza ku fix ya mambo? Kwa sababu kama mtu ameamua kuchukua tu hekima, akaona huyu vipi? Alikuzimia data moja kwa moja au tu alikausha tu afa mkaendelea mada mengine?
Yaani kiukweli data hajazima, ila alikuwa na posti, alikuwa anafanya mambo yake kama kawaida, ila tu alikuwa anijibu. Alikuwa anijibu.
Alikuwa kujibu.
Nikimpigia apokee.
Sasa kwako ilikuwaje? Sasa ulikuwa unaishi vipi sasa kipindi hicho? Unaona yani hakujibu nini afu mmemzoea sana. Kwako ilikuwaje?
Kiukweli yani si ndio maana nimekuambia ndo wakati mgumu nilikutana nao. Yani kiukweli nilijisikia vibaya, nilikuwa najisikia vibaya sana. Afu kuna mfanyakazi wangu fulani hivi.
Yeah.
Ule anakuwaga ni mfanyakazi wangu but is like my friend, anakuwaga ananishauri sana. Kuna ni Mtanzania. Alafu na kuna rafiki yangu ule Zaivani yupo New York. Hapo ndio walikuwa wananishauri tu. Yani wananishauri, wananiambia tulia hivi na hivi, lakini nilikuwa sisikiki. Yani nilikuwa wewe ni wewe acha. Yani nilikuwa wewe acha tu.
Yeah, kweli. Kwa lakini kipindi sasa ume find out, uli find out vipi kwamba yule mwanamke ambaye ulimuona kwenye video labda sio mtu wake?
Kwa sababu mpenzi wangu alikuwa anafanya kazi actually, anafanya kazi. Kwa hiyo anafanya kazi, kwa hiyo kwenye kazi zake baadhi ni lazima awe tu na wadada kama hivyo.
Kwa ni mwigizaji labda?
Hapana, sijui.
Sasa kama ni kazi ambazo zinahitajika uwe na wanawake, na maana labda ni msanii, kwa sababu wasanii ndio mara nyingi sana wanawake, mwigizaji au vitu vingine vingine ambavyo vinahusiana na cameras.
Vinahusiana na kamera ila sio mwigiza. Sijui, hapo sasa nikajua kiukweli.
Yes. Unatakiwa tuambie sasa tujue ni nani.
Hata nikwambie utamjua na yani I don't know, mimi mwenyewe sio.
Unakimbia mic.
Okay, I'm sorry. Anyways, yani hata kama nikikwambia utaelewa na utajua.
Lakini ni mtu ambaye anajulikana, si ndio?
Kujulikana kweli anajulikana ya.
Kwa hebu tupe exclusive, ni nani huyo mwanaume?
Ah, siwezi nikamtaja.
Sasa kwa nini?
Ah, siwezi.
Basi mtaje kwa jina la nyumbani. Kwa sababu unajua kuna mtu unakuwa na jina la Abdalla kama mimi hivi Kaka Jambazi, lakini jina langu la nyumbani watu wanalijua, watu wengine hawalijui, watu wengi mitaani hawajui jina langu la wasilia kabisa.
Siwezi. Jina yake anaitwa Michael.
Like Michael.
No, I'm just kidding. Nadanganya actually, nadanganya.
Anaitwa nani?
Ah, sijui jina yake mimi.
Sasa inakuwaje unaishi kwenye mahusiano na mtu ambaye hujui jina lake?
Na kwa sababu
Hiyo ni kitu ambacho haiwezekani.
najua tu jina yake ambaye najua ni Baby. Namuitaga Baby.
Hebu acha kutupiga. Hebu tumewaza jina lake anaitwa nani?
Baby.
Tofauti na Baby. Baby ni majina yenu sasa mkikutana nyewe.
Tofauti na Baby. Ni wangu.
Jina lake ambalo sisi yani watu wengine wa nyumbani wanamjua. Kwa sababu nyumbani kwao hawamjui kwa jina la Baby.
Baby. Hamna jina kama mimi najua tu hilo jina. Sijai kumuuliza hata jina yake actually. Najua.
Haiwezi kuwezekana ukadate mwanaume ambaye basi tuambie jina lake la kwenye kamera.
No, no, sija. Baby.
Chagua jina moja basi, tuambie jina lake la nyumbani au jina la kamera.
Baby, yani nakwambia tu jina yake ndio sijai kumuuliza jina yake. Yaani sijui jina yake, sijai kumuuliza. Yeah.
Sasa unadate na mtu ambaye hujui jina lake. Unatupiga hapa.
Ah, sijui jina yake bwana.
Sasa kwa nini unaogopa nini labda kumtaja kwenye kamera na wakati mnapendana pia?
Atajijua. Wewe.
Au wewe una michepuko hautaki wajijue.
Okay, sasa ningekuwa na michepuko kwani kwanza huko nilipoanza nikakwambia nishapigwa tukio. Sasa kama nilichepuka atajua mimi sijampigaga lile tukio la hivyo.
Lakini si unaweza ni nani tu ni interview na ukabadilisha ukapindisha mambo po, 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 na ukaenda kumueleza nimefanya hivi na hivi, kwa hiyo wewe kubaliana tu na matokeo. Unaweza ukaongea naye baada ya interview hapa, kabla interview hajapanda ushaongea naye ushamtengeneza vizuri, maisha mengine yanaendelea.
Ah, hey, kiukweli sijui jina yake. Yeah.
Hebu tupe kwanza jina hili. Mbona muda unaenda afu unashindwa kutuambia jina lake kweli?
Sijui jina yake, sasa mimi nasema jina ambalo ni sijui. Yaani mimi sijui jina yake.
Okay, nitarudi hapo mimi siwezi kukubaliana na hilo swala.
Hamna shida.
Hebu kwanza tuambie, hivi kwa siku huwaga unapokea DM ngapi labda za wanaume?
Za wanaume?
Kwenye IG sehemu yote ile.
Sasa za wanaume unaongelea kesi kutongoza au biashara nini?
Lazima hii kitu kama kwa kuja kwenye kugonga mlango.
Kugonga mlango.
Yeah.
Kwanza nikwambia, kwanza siku hizi kwanza wakaka wameisha.
Eh?
Wakaka sio wengi tena siku hizi bwana. Watu wamewaoa.
Hamna, vijana wako wengi sana bora mtaani ambao hawajaoa.
Kiukweli watu wamewaoa sasa siwezi nikaongelea kuhusu hiyo. Mimi sijui. Wanakuja ila sijui. Sijui ni wangapi.
Hivi ushawahi kutokea labda kutongozana na kutongozwa na mume wa mtu na ukakuwa naye kwenye mahusiano?
Kutongozwa na mume wa mtu sijawahi kutongozwa na mume wa mtu. Kutongozwa na mume wa mtu eti najua huyu ni mume wa mtu afu anakuja kunitongoza nini nakupenda bla bla bla, hapana sijawahi.
Haujawahi kutongozwa na mume wa mtu?
Sijawahi kutongozwa na mume wa mtu bana, you know, ndio maana niko nasema bakaka na niwaambie kwanza bakaka.
Yeah.
Kama ushaona, kama ushachagua mwanamke ni mwanamke wangu nitaishi naye kwenye maisha. You guys mfocus na mwanamke wenu. Mwache kutongoza nje. Wanatongoza nje kwa sababu nini kwanza?
Si mwanaume lakini.
Achana na hivyo vitu, achana na hivyo vitu.
Hatukufungwa kwenye Biblia eti kwamba tusitongoze nje.
Achana na hivyo vitu. Huo ni ushamba.
Ushamba gani?
Sasa mtu ushaoa unaanzaje kutongoza mwanamke mwingine nje?
Sasa yani kwa hiyo ina maana ukioa huruhusiwi kutamani au huruhusiwi kupenda?
Bro, kutamani au kupenda sio sasa sijui yani hivi vitu vinanichukiza hivi. Ah, acha.
Yeah, okay, kuna video ambayo niliiona kwa TikTok na vile vile imetembea sana kwenye Instagram na mapeji mengi sana ya udaku. Wameposti video fulani hivi ukiwa una kijana, sijui nimuite kijana, sijui nimuite baba, sijui nimuite nani, kaka, fresh to whatever. Ulikuwa unamwambia kwamba akutongoze hadharani. Ile kitu ilikuwaje kwanza? Na yule ni nani?
Aline. Yaani like naweza nikasema ule ni kaka wetu wa mu village mwenye tunaishi naye kule New Mexico. Naweza nikasema tu ni kaka mwenye tunaishi naye kule New Mexico. And sikukuwa serious actually. Tulikuwa tuko serious, alikuwa ako serious na mimi nilikuwa siko serious, but tulirekodi ka video kama kale kwa sababu nilikuwa natafuta attention ya batu kule ku TikTok, cause kuna business ambayo naenda kuifungua soon, nitaifungua let's say like hiyo wiki ambayo iko nakuja naenda kufungua business mpya. Kwa hiyo nilihitaji attention ku TikTok, watu wanaangalia angalia kidogo, kwa sababu ni biashara inahitaji watu kule TikTok. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu ya hiyo hivyo yani.
Oh yeah? Kwa hiyo ulifanya kwa sababu ya biashara. Na yeye ilikuia vigumu labda gani kumuongelesha kwamba nataka tufanye hii kitu na akakubali?
Ah, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nataniana naye afu ni mtu ambaye naishi naye vizuri. Kwa hiyo nilivyomwambia vile akasema sawa tujirekodi.
Na reactions za watu zilikuwaje labda kwako, kwa upande wako? So watu walikuwa wanachukuliaje labda?
Ah, kwa watu ambao wanamjua yule kaka na kwa watu ambao wananijua, wanachukulia ni michezo, naweza nikasema hivyo, lakini kwa nyinyi ambao hamunijui na hamjui ule kaka, right?
Yes.
Mnaweza mkachukulia ni vitu vya serious, lakini ni michezo actually.
Ilikuwa so serious. Ilikuwa tu ni kutafuta attention.
Yeah, ilikuwa sio serious. Nilikuwa natafuta attention ya biashara yangu inaenda kufunga.
Je, na kitu chako kilifanikiwa labda kwenye attention yako ambayo ulikuwa na target ambayo ulikuwa unaipiga?
Ah, ilifanyikiwa. Of course kilifanyika. Wewe unaona siku hizi unajua mimi wewe unajua siku hizi najirekodi rekodi ma video na post kule TikTok kwa sababu watu wanionione kidogo.
Yeah.
Eh, kwa sababu nikianza post
Amekuruhusu lakini kijana wetu wewe kufanya vile?
aya ule kaka ako vizuri. Oh, mimi si wewe. Sasa wewe unaweza let's say like mpenzi wako anafanya kitu kama kile kwa sababu ya kama hivi jinsi nimekuambia ni sababu ya natafuta attention ya watu kwa sababu naenda kufungua biashara. Biashara inahitaji watu. Unaelewa? Unaweza ukamkataza mpenzi wako akikwambia hivyo.
Hamna. Akikwambia ukweli hamna.
Eh, ndio hivyo. Kwa wanaume ambao wanajielewa waweza kakataa bwana.
Yeah. Lakini ndoa sasa tutarajie ndoa vipi? Kwa sababu wenzetu wanaolewa, wewe tayari ushajipata kwa kifupi. Kwa hiyo sio kwamba wewe unajitafuta sijui nijipate, wewe uko vizuri sasa hivi. Ndoa mnapangilia lini? Kwa sababu watu tunatarajia tukuone sana wewe kwenye shela pia.
Kwani unavyoniangalia unaniona mimi nishajipata nini?
Uko vizuri kiuchumi, umejipata, uko vizuri, umejijenga, uko fresh.
Ah, hamna bwana, sasa hivi. Ningekuwa nimejipata singekuwa Amazon sasa hivi.
Sasa unajua mtajiri huwaga achoki kutafuta hela.
Ai, wewe.
Hata tajiri yani tajiri ukikutana naye barabarani ukiangusha hela lazima ataziokota zile hela. Hawezi kuacha hela.
Kweli?
Hey, sheria namba moja, tajiri hautaki kuacha hela ambayo iko mbele yako.
Ah, mimi kiukweli mimi sijui, maana mimi nilikuwa najua mtu akijipata afanye kazi ya Amazon, mtu anajiajiri jiajiri huko anakuwa na mambo yake mengine.
Sasa wewe kama umeweza kuajiri watu ina maana uko vizuri kwa mazingira yetu, kama unavyojua mazingira yetu ya US, kumwajiri mtu ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Kwani unafikiria mimi nawaajiri kama vipi?
Si hivyo tu unafanya kazi kwenye saluni yako fresh tu, shega.
Okay, tuseme kwanza nikisema simekuajiri watu kama hapa Marekani, right?
Yeah.
Kwenye saluni sio kwamba nawaajiri eti nawalipa kila wiki nawalipa hela.
Lakini tumewaajiri.
Sawa tajiri.
Tajiri, wewe umejipata. Tuongelee sasa kuhusiana na ndoa. Ndoa tutarajie ndoa lini?
Kuhusiana na ndoa sijui.
Kwa nini haujui?
Sasa wewe unaniona mimi, wewe unavyoniona wewe unafikiria nini kwanza?
Anakuona mpisi kali nini, hutaki kukaa single single, yani I mean sio kwamba upo single actually unatakiwa uwe sasa kwenye ndoa sasa hivi.
Kiukweli kwanza naweza nikasema ndoa ni jambo la baraka.
Yeah.
So muda wangu ukifika nitaolewa.
Muda ukifika tena.
Eh, ukifika nitaolewa.
Alright. Nafikiri mmesikia kile ambacho kinachokuja kwake, biashara, anataka kufungua biashara yake. Hivi kwa watu labda ambao wakitaka kupata labda ambao na labda kuna kitu ambacho anataka kuongea na wewe au kushauri vitu vingine bla bla bla, wanakupataje?
Ah, kunipata wananitafuta on Instagram, TikTok, WhatsApp.
Kwa majina?
Instagram kule bwana. Yaani shit.
Kwenye Instagram afu una post post sana maua. Kwa nini unapenda maua?
Hey, kumekucha. Yaani kuhusiana na maua ndugu yangu, yaani sijui, yani kila kitu naweza nikasema ni nacho, yani ni kitu ambacho kinakuwaga tu moyoni mwangu, kwa sababu hata sasa hivi ununue maua utupe hapo chini, yani mimi nasikiaga kama kitu kinanijaa moyoni mwangu, yani wewe acha tu. I don't know why napenda maua.
Actually, napenda tu maua.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa Instagram yako wanakupataje sasa pia?
Kwa sasa hivi kwanza wananipata kwa ABQ Aline Braids. Wakiandika tu ABQ Aline Braid wananipata. Na TikTok wakiandika tu ABQ Aline Braid wananipata. Yeah.
Kwa namba hapo hamna?
Ah, namba hamna bwana.
Namba Watazikuta, au sio?
Wakienda huko watazikuta. Eh.
Yes, neno labda la ambalo unaweza kuambia watu ambao wanakufuatilia kuhusiana na kazi yako na biashara yako, ili wateja labda wengine wanaweza kuja na wale kama kuna neno labda kwa washauri wale ambao wanatamani kuwa kama wewe, pia unaweza kufanya hivyo pia. Ni muda wako.
Ambao unaweza, yani unamaanisha vipi? Yani niwaambie
Anza kwanza neno kuhusiana na biashara yako, afu baadaye kama kuna watu ambao wanatamani kufanya kama hivyo unavyofanya, pia unawashauri neno moja.
Okay, kwanza niseme kuhusiana na biashara yangu, niwaambie tu jamani, kwanza cha kwanza. Tuachane kwanza na vya kusuka vingine. Cha kwanza niko na business ambayo naenda kufungua. Hiyo business ni ya makanzu. Ni kanzu kama ambayo nimevaa hapa, lakini zenyewe ni nzuri afu zina quality. Hii ni fake, lakini nitaanza uzisha nitakuwa uji. Unaelewa? Kwa hiyo so guys, mkwe tayari kunipokea. Nahitaji support yenu, na amini ni mkikuwa na mimi pamoja kila kitu kitakuwa sawa, cause nawategemea nyie ndo matajiri wangu. And about kusuka, karibuni msukwe, muje tu mkaribie msuke, mtasukwa.
Au sio?
Eh.
Labda kwa wale ambao wanatamani kuwa kama wewe pia unashauri vipi?
Ah, wajikaze tu, wapambane.
Pambane.
Eh, wasio wanatumia hela ovyo ovyo.
Au sio? Alright, tusiongee mambo mengi sana, nafikiri ni muda wa usiku sana. Tumekimbiza manane kabisa, usiku wa manane huu. Tumepiga maswali mawili matatu, nafikiri mmesikia kile ambacho alichokiongea humu ndani, na hiyo hapo umeenjoy na interview yetu kali na mrembo, mtoto mzuri, piskali, mashallah, ila shemeji sija kama mahindi. Alright. Mimi ni mtangazaji
Kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.